Bana, mambo bado ni moto mazito kweli kwa upande wa Esma Platnumz, cause DJ wa Harmonize leo DJ7 ameweka wazi kile kilichofanyika wakati wa recording session ya nyimbo ya Harmonize, ambayo alitujuza pia kwamba zile back vocal, sauti tunazozisikia kwenye nyimbo yake za kike zimefanywa na dadake Diamond Platnumz, na hapo kidogo kukawa na utata na wengi wakasema da, kumbe wa jamaa wamekuwa na mahusiano muda mrefu. Hapa kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza. Of course nimesikiliza pia moja kati ya interview ambayo ameifanya dada yetu kutokea kwenye kipindi fulani hivi cha Umbea. Yeye anasema Esma Platnumz inasadikika yeye na Harmonize walikuwa na mahusiano even kipindi ambacho Harmonize alikuwa Wasafi, yani ile time ambayo Hamo alikuwa hajatoka Wasafi pale, inadaiwa wamewahi kuwa na mahusiano. Unajua zile sema hakutaka kuweka public kwa sababu ingemuondolea heshima kidogo kwa kaka yake, kwa sababu Diamond Platnumz asingependezewa pia kusikia eti Esma ameanza kuwa na mahusiano ama ana date na Harmonize, msanii ambaye yeye kamsaidia na anamchukulia pia kama mdogo wake. Kuna heshima fulani isingekuwa imekaa poa au vipi? Hasa bana, kumbe hiyo time wamekuwa na mahusiano. Yako mengi ambayo ameyazungumza 7 DJ wa huyu ni DJ wa Harmonize, na ni DJ pia ambaye amekuwa akipromote ama amekuwa akisimamia baadhi ya ngoma zake kama vile tu ambavyo anafanya RJ the DJ, lakini pia amekuwa akifanya DJ Hardy, ana nyimbo zake baadhi ambazo amekuwa akitafuta baadhi ya wasanii na kuwaweka mle ndani, wenyewe wanasema kuwashirikisha. Hii huwa inawachanganya watu kidogo. So hata hii nyimbo ambayo imetoka ya Harmonize ambayo anasema kuna sauti ya kike inayosikika ni ya dadake Diamond Platnumz, ni nyimbo ya DJ7, ila amemshirikisha Harmonize, na yeye anasema wakati nyimbo hii inatoka hakuwepo studio. Studio alikuwepo Harmonize na huyu mtoto wa kike ambaye ameingiza hii sauti. Ni ngoma ambayo ilirekodiwa nyumbani kwa Harmonize mida fulani hivi, nafikiri ilikuwa usiku. Anasema alikuwa amerudi nyumbani kwake kulala. So Harmonize na huyu Esma walikuwepo studio wakifanya hii ngoma. So ni nyumbani, kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo viliendelea, lakini hiyo time nyumbani alikuwepo Harmonize na dada mtu. Anasema unakumbuka alichokiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na sauti hizi za kike ambazo zimewekwa kwenye nyimbo hii, na akatujuza kwamba aliyehusika na sauti hizi ni Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz. Kukawa na mambo mengi sana humo ndani, watu wengine wakidai kwamba huku ni kumkosea Diamond na kumvunjia heshima. Na sasa hivi tumeona kuna vitu vingi vinaendelea, ambapo kuna time tumeona kama Esma pia ameanza mpaka kutengwa na familia ya Diamond Platnumz kwa vile tu ambavyo amefanya, yani kujihusisha na mahusiano na Konde Boy Harmonize. Bana, mapenzi yako na nguvu kubwa sana. Hii ni story ambayo inachanganya watu wengi sana wiki hii, kama ujuavyo, kila mtu amekuwa anazungumza na kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. DJ7 ni moja kati ya ma DJ ambao wapo karibu sana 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 tu na Harmonize. Mara nyingi amekuwa akiwa karibu na ni mtu wake wa karibu, anafahamu vitu vingi sana. Ukifuatilia vizuri wakati analijibu hili swali utagundua kuna kitu ambacho anakijua ila hakutaka kuweka public. Sijui unaelewa. Kwa hivyo kuna vitu vipo vingi tu, lakini undani wa ufanyikaji wa projekti hii amekubali ni kweli alifanya, ni mtoto wa kike, lakini ni kubwa zaidi ni kwamba wakati wanaifanya projekti hii walikuwa wawili tu nyumbani kwa Harmonize. So ukitaka kujua ni kitu gani ambacho kilitokea kingine tofauti na ufanyaji wa hii session, hayo yatakuwa ya kwako. DJ7 amemaliza, mwenyewe anajitaga DJ7 Worldwide au vipi? So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda mtazamaji. Unafikiri kwa story hizi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi na hiki ambacho amekizungumza 7 DJ, kuna kitu gani ambacho kipo hapa katikati? Ni mchezo gani ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz? Kwa hivi ambavyo 7 ametoa ushahidi kwamba walikuwa mtu mbili tu ndani, bendi mbili wakifanya hii project na walimaliza fresh kabisa, wakawa wame maliza kile ambacho kiliwaleta. Watu wamekuwa na hoji kwa nini? Lakini juzi pia nimekugusia hapo nyuma kwamba dada yetu Maimartha ametoa ushahidi wake kidogo kwamba jamaa wanasemekana alikuwa na mahusiano way back pale Wasafi wakati Hamo yupo pale. Yeye anasema hawa jamaa walikuwa na mahusiano lakini bado wana tabia ya kukumbushiana. Sijui kama unakuwa unanielewa. Yaani bado wana ukumbushiaji.
Wana ukumbushianaji fulani hivi, na Diamond Platnumz hili amekuja kulijua siku za karibuni kwamba Hamo, kumbe kuna namna ulikuwa unaleta mchezo pale maskani, wewe na mdogo wangu kuna mchezo mlikuwa mnaucheza. So hivi ndivyo mambo alivyokwenda mtazamaji. Una kipi juu ya kile ambacho amekizungumza 7 DJ Worldwide? Una kipi kwa Harmonize, lakini pia unafikiri inajenga uhusiano gani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy, yani mtu na shemeji yake? Oi, mimi naitwa Samba. Yeah. Andika ujumbe twende sawa. See you next time until we meet.